Comrades power! Nimekuja hapa na nimebeba salamu za Uhuru Muigai Kenyatta, na pia nimebeba salamu za wazee wa Kikikuyu, marafiki wa karibu sana wa mzee ama the birthday boy, mzee Senator Oburu. Nimesema hivyo kwa sababu miaka miwili iliyopita ama mwaka uliopita wametembea hapa sana, hasa wale KCE. Kati yao mzee Oburu, Senator Oburu na Orengo na Senator Governor Orengo na wale wengine walifanya kazi kubwa ya kuleta jamii mbili pamoja, ya Ukikuyu pamoja na jamii ya hapa Siaya hapa Nyanza. Na jambo la muhimu ilikuwa kuhakikisha kwamba ule uhasama umekuwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu umefanya nini? Umekwisha. Na wale ambao walikuwa wanatutusu wakati ule wakiongozwa na huyu mnaita Gachiethera na huyu pia ambaye anaitwa akina Kuria, akina Ichung'wah na wale wengine, matusi yalijaa chondo chondo nyingi sana. Na hayo matusi waliyapeleka mpaka wakati Uhuru walishikana mkono na Raila handshake, wakasema ya kwamba Uhuru aliharibika kwa sababu ya handshake. Siku ya leo wanalia kule wakiomba Uhuru aende awasalimie. Na mimi nataka kukuambia hilo ni jambo litakuwa gumu sana kupatikana. Na kwa sababu naona wale ambao wako hapa ni watu ambao umri ni bado muko young people. Tafadhali muheshimu viongozi, wasikizeni viongozi. Watu wa Mlima Kenya kama wangemsikia Uhuru, kile ambacho kinawaramba leo hakingekuwa kinafanya nini? Kinawalamba. Kwa sababu kusema ukweli tumelambwa. Na kila wakati, na baba anasema wanatoa ahadi, ile ahadi zote zilipelekwa kule Mount Kenya mpaka wa leo ngo hakuna. Niseme langu la mwisho kwa sababu tunaangalia. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili, aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Na waomba mukae imara nyuma ya Baba Raila Odinga, na yeye atatuambia na atatupatia mwelekeo. Halo, kwa sababu